Majira ya saa 1 usiku hii leo unatarajiwa kupigwa mchezo wa ngao ya jamii, mchezo utakaozikutanisha Simba na Singida Fountain Gate, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani pale jijini Tanga. Wakati masikio macho ya wapenzi wa soka nchini Tanzania yakielekea kule jijini Tanga, taarifa kutoka katika shirikisho la soka nchini Tanzania inasema taarifa kwa umma, klabu za Singida Big Stars ambao pia inafahamika kwa jina la Singida Fountain Gates na Simba Sports Club mpaka sasa ndio klabu pekee ambazo hazijawasilisha kibali cha mchezaji yoyote wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya ngao ya jamii 2023 kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Young Africa na Azam FC ndizo klabu pekee zilizowasilisha vibali vya wachezaji wao wa kigeni. Young Africans wamewasilisha vibali vya wachezaji 12 wakati Azam FC wamewasilisha vibali vya wachezaji 11. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, leo Agosti 10 mwaka 2023. Swali ni je, wapo wachezaji 12 wa kigeni wa klabu ya Simba, huku Singida nao wakiwa na wachezaji kadha wa kadha wa kigeni ambao wanatarajiwa kutumika hii leo katika mchezo huo? Na taarifa hii ya TFF inamaanisha kwamba wachezaji hao hawatotumika. Nini maoni yako? Andika kwenye comment hapo chini, lakini macho na masikio yetu tusubiri kuona nini kitafanyika kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 1 kamili za jioni. Kuwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani wako. Asante kwa sasa.